Miongoni mwa taarifa trending katika dirisha la usajili ni usajili wa Lassine Kouma. Yes, kiungo wa ushambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Stade Malien. Yes, timu bora, timu kubwa ya muda wote ndani ya kandanda ya Mali. Yes, ni nyota ambaye ana umri mdogo wa miaka 21, maana amezaliwa mwaka 2004, lakini daraja lake la ubora limepelekea hata kuwa sehemu ya captains wa kikosi cha Stade Malien. Lassine Kouma ni nyota ambaye aliingia katika rada ya kuhitajika na klabu nyingi bora barani Afrika. Miongoni mwa top giants ambao walikuwa wanamwania ni pamoja na Al Hilal ya kule Sudan, Al Hilali, Young Africans na nyingine, lakini Young Africans wafanikiwa kupata dili. Al Hilali ilionekana kwenye race ndio yuko mbele zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinachagiza ni Adama Coulibaly. Yes, nyota ambaye wa Hilali ambaye management yake ndio management pia ya huyu mchezaji. Kwa hiyo ilionekana kama kuna wepesi angeweza kwenda kucheza kwenye kikosi cha Al Hilali, lakini mambo yamekwenda tofauti. Young Africans wamesecure deal na kuweza kumpata na kumjumuisha kwenye kikosi chao, kwa maana tayari wameshamtambulisha, hivyo ni rasmi mchezaji wa Young Africans Lassine Kouma. Nimeona kuna baadhi ya ripoti zinamtaja kama ni MVP, lakini kimsingi MVP wa ligi kuu ya Mali ni Abdoulaye Mariko ambaye ni kiungo, ni nyota ambaye ametokea kwenye kikosi cha Joliba Athletic Club. Joliba Athletic na Stade Malien hawa ni tuseme timu shindani zaidi, timu kubwa powerhouse, na ndio shindani zaidi ndani ya taifa la Mali, na dabi yao ni kubwa, inaitwa Le Grand Derby, ndio dabi nambari 1 ndani ya Mali. Sasa huyu nyota Abdoulaye Mariko ambaye ndo MVP tayari ameshaenda kujiunga na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, lakini potential nyingine ndio hii Lassine Kouma, nyota ambaye tayari alifunga goli 7 katika kampeni iliyopita na kuasisti mara 9. Maana yake amehusika katika mabao 16 ya Stade Malien. Idadi hii ya mabao ukiangalia na quality ya Young Africans katika eneo la ushambuliaji ni namba ambazo kama atazikopi na kuzipaste ndani ya Young Africans, tafsiri yake ni nyota ambaye anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na anakwenda kuwa na faida ya moja kwa moja. Nafasi nambari 10, nafasi hiyo ambayo pia ana uwezo wa kuicheza Celeste Ecua. Yes, nyota kutoka Zoman FC ya kule Ivory Coast, ana uwezo wa kucheza kama nambari 10 wingers, lakini pia kama mshambuliaji wa mwisho. Kibarua kinabaki kwa Romain Folz kocha na Paul Matthews mshauri wake wa karibu kabisa kiufundi. Wataamua vipi katika nafasi ya Lassine Kouma, anakwenda kukaa katika nafasi ipi kwa performance yake ambayo ataionyesha katika uwanja wa mazoezi. Nyota ambaye atapata nafasi moja kwa moja kwanza au mambo yatakuwa vipi? Yes, kwa tunasubiri muda utakapofika, lakini kimsingi ni nyota ambaye ana daraja kubwa la kiuchezaji na anakwenda kuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Muda utaamua nini ambacho yuko nacho Lassine Kouma. Miongoni mwa sifa zake kuu ni ubunifu katika final third. Wale ambao walimuona katika kampeni ya kombe la shirikisho la Afrika, mechi walikuwa katika kundi moja Stade Malien sambamba na Lunda Sul ya Angola, Stellenbosch ya Afrika Kusini pamoja na RS Berkane ya Morocco. Quality yake ilikuwa ni bora sana baadhi ya mechi ambazo alikuwa akishine zaidi. So ni nyota ambaye Young Africans wanakwenda kunufaika naye big time katika eneo hilo. Wenyewe tayari nimeona hadi wamempa jina la utani wakimuita Magic Co Magic kwa muda wote ndani ya kandanda ya Mali. Yes, ni nyota ambaye ana umri mdogo wa miaka 21, maana amezaliwa mwaka 2004, lakini daraja lake la ubora limepelekea hata kuwa sehemu ya captains wa kikosi cha Stade Malien. Lassine Kouma ni nyota ambaye aliingia katika rada ya kuhitajika na klabu nyingi bora barani Afrika. Miongoni mwa top giants ambao walikuwa wanamwania ni pamoja na Al Hilal ya kule Sudan, Al Hilali, Young Africans na nyingine, lakini Young Africans wafanikiwa kupata dili. Al Hilali ilionekana kwenye race ndio yuko mbele zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinachagiza ni Adama Coulibaly. Yes, nyota ambaye wa Hilali ambaye management yake Ndio management pia ya huyu mchezaji. Kwa hiyo ilionekana kama kuna wepesi angeweza kwenda kucheza kwenye kikosi cha Al Hilal, lakini mambo yamekwenda tofauti. Young Africans wamesecure deal na kuweza kumpata na kumjumuisha kwenye kikosi chao, kwa maana tayari wameshamtambulisha, hivyo ni rasmi mchezaji wa Young Africans Lassine Kouma. Nimeona kuna baadhi ya ripoti zinamtaja kama ni MVP, lakini kimsingi MVP wa ligi kuu ya Mali ni Abdoulaye Mariko ambaye ni kiungo, ni nyota ambaye ametokea kwenye kikosi cha Joliba Athletic Club. Joliba Athletic na Stade Malien hawa ni tuseme timu shindani zaidi, timu kubwa powerhouse, na ndio shindani zaidi ndani ya taifa la Mali, na dabi yao ni kubwa, inaitwa Le Grand Derby, ndio dabi nambari 1 ndani ya Mali. Sasa huyu nyota Abdoulaye Mariko ambaye ndo MVP tayari ameshaenda kujiunga na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, lakini potential nyingine ndio hii Lassine Kouma, nyota ambaye tayari alifunga goli 7 katika kampeni iliyopita na kuasisti mara 9. Maana yake amehusika katika mabao 16 ya Stade Malien. Idadi hii ya mabao ukiangalia na quality ya Young Africans katika eneo la ushambuliaji ni namba ambazo kama atazikopi na kuzipesti ndani ya Young Africans, tafsiri yake ni nyota ambaye anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja na anakwenda kuwa na faida ya moja kwa moja. Nafasi nambari 10, nafasi hiyo ambayo pia ana uwezo wa kuicheza Celeste Ecua. Yes, nyota kutoka Zoman FC ya kule Ivory Coast, ana uwezo wa kucheza kama nambari 10 wingers, lakini pia kama mshambuliaji wa mwisho. Kibarua kinabaki kwa Romain Folz kocha na Paul Matthews mshauri wake wa karibu kabisa kiufundi. Wataamua vipi katika nafasi ya Lassine Kouma, anakwenda kukaa katika nafasi ipi kwa performance yake ambayo ataionyesha katika uwanja wa mazoezi. Nyota ambaye atapata nafasi moja kwa moja kwanza au mambo yatakuwa vipi? Yes, kwa tunasubiri muda utakapofika, lakini kimsingi ni nyota ambaye ana daraja kubwa la kiuchezaji na anakwenda kuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Muda utaamua nini ambacho yuko nacho. La sifa zake kuu ni ubunifu katika final third. Wale ambao walimuona katika kampeni ya kombe la shirikisho la Afrika, mechi walikuwa katika kundi moja, Stade Malien sambamba na Lunda Sul ya Angola, Stellenbosch ya Afrika Kusini pamoja na RS Berkane ya Morocco. Quality yake ilikuwa ni bora sana, baadhi ya mechi ambazo alikuwa akishine zaidi. So ni nyota ambaye Young Africans wanakwenda kunufaika naye big time katika eneo hilo. Wenyewe tayari nimeona hadi wamempa jina la utani wakimuita Magic, Co Magic. Co Magic, mwamba kabisa huyo hapa bwana. Ni hivyo,